Paita mitaa ya Mbagala. Nimekuja kumtembelea bibi yake na Krish wa Mbagala na mengi ya kuzungumza naye, kwamba watu wanasema kwamba mjukuu wake ana nguvu za ajabu. Leo nimekuja ili kujua ukweli, ni kweli kwamba mwamba ana nguvu za ajabu? Welcome katika Street of Krish. Okay. Ya, naona location ni nini? Location kujichimbia huku, shujaa wetu wa Tanzania. Ya, naona pale wameandika kwa Mbonde Street. Okay, Mbonde Street Road. Maswali mawili matatu hivi.
Nashukuru, karibu kabisa.
Ah,
Ehe. Kaa Na hapa ndio sehemu ya bustani yangu.
ndio. Ndio.
Basi nashukuru.
Nimepita pale nimeona ile daraja ambalo Krish huwa analitumia kuokoaga watu. Ya, ni kwa kweli nimefurahi sana, nikaona huku ndo mitaa na tunapoweza kumpata Krish na bibi yake.
Ndio.
Ya, vipi bibi? Za hapa.
Nashukuru Mungu.
Krishna yuko wapi?
Na katika kutoka aliniambia kama ameenda kuokoa.
Ndio.
Sasa kwa kuwa na yeye najua kazi zake, anapenda sana kuokoa watu, kasema nenda mjukuu wangu kapambane.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu hayupo Krishna. Sasa sijui umekuja kumtafuta au una shida naye gani?
Amna bibi, nilikuja kwa ajili yako kupata maswali mawili matatu kutoka kwako.
Sawa.
Maana watu wanauliza sana vipi kuhusiana na Krish. Krish wa Mbagala tunamjua, vipi kuhusiana na nguvu zake?
Aha.
Nikasema ngoja moja kwa moja niende kwa bibi yake anayepatikana mpande za Mbagala.
Ndio.
Ya, katika kitongoji hichi kama tunavyokiona. Lakini bwana bibi, ila mmejificha sana huko.
Mimi ndo napenda mazingira kama haya ya utulivu, ya raha, hayana shaka.
Ya.
Sio unakaa mazingira hichi hichi, mimi sipendi. Lakini kwanza ninachomshukuru Krishna, akifika ana enjoy. Utasikia anakuambia bibi ngua, naambia vunja. Umeona eh?
Ya.
Kwa hiyo nashukuru kwa upande fulani, nashukuru alhamdulillah.
Ndio. Sasa bibi, mimi nimekuja hapa, kuna maswali nataka nikuulize kama utaweza kunisaidia.
Ndio sana.
Vipi kuhusiana na Krish wa Mbagala, nguvu zake? Watu huko mtandaoni wanamzungumzia kwamba yule mtu, wamekuwa na maswali in short kwamba ana nguvu kweli au ana nguvu. Mimi nimekuja leo kujua vipi mjukuu wako kuhusiana na nguvu zake. Je, ana nguvu kweli?
Krishna kwa kweli mimi niseme, mimi nikiwa kama bibi yake,
Ndio.
yule ni mjukuu wangu tokea udogo wake mpaka amfikia hatua ya ukubwa na mpaka anafikia. Kwanza ile kazi alikuwa hapo anaitaka tokea zamani, lakini kulingana na ukuaji wake, mara utamwona utundu ulimjaa mjukuu wangu yule, basi utaona anakimbia, mara akachukua hichi.
Ndio.
Kaambia wewe mjukuu wangu utakuwa na ramani gani huko mbele? Lakini kumbe Mwenyezi Mungu alimpa ramani ya kuokoa watu, na kweli alipambana katika uokoaji, na mpaka sasa hivi nasema ameenda kuokoa.
Ndio. Kwa hiyo bibi, unataka unihakikishie kwamba mjukuu wako anapaa kweli na wala haigizi?
Anapaa vizuri sana, na nilihakikisha kumwangalia mpaka nikasema da, nikajisikia raha ndani ya moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Anapaa tu vizuri.
Ah, basi huko mtandaoni walikuwa wakiuliza. Eh bwana, mtandaoni unahisi mlikuwa mkiuliza pia kwamba Krish wa Mbagala je, anapaa kweli au ni msanii tu anazingua? Leo majibu anatupa bibi yake kwamba Krish wa Mbagala ana nguvu za ajabu na anapaa kweli. Natumaini mbele nikiwa mimi na kameramani wangu hapa, mnaona story anazoongea bibi kwamba Krish kweli yupo kwa ajili ya dunia. Eh bwana bibi, samahani pia nataka nikuulize. Kuna siku moja niliona ili daraja Krish alizuia. Je, yule jamaa ile klipu nilishangaa sana kwamba kuna watu walikuwa wanamrekodi akizuia ile daraja, maana nimeona limekatika kweli, alijaenda ile kweli tunaliona.
Hili daraja kwa kweli alipambana na alilizuia.
Ndio.
Angalau nilikuwa nasema mjukuu wangu utaumia, lakini akasema ngoja bibi nipambane, nilizuia ili nipate kupita watu pamoja na magari.
Ndio.
Na wanafunzi wa shule vile vile wanapambana kupita taratibu la
Ndio. Kabisa kabisa. Hakika mjukuu wako Mungu kampa kipawa sana.
Ndiyo kabisa.
Basi sawa, natumaini Watanzania mmesikia kila kitu kutoka kwa bibi yake Krishna kwamba mwamba ana nguvu kweli, na hata siku ile alivyoenda huko Marekani alienda kweli bwana, mwamba ana nguvu kweli. Katika kipande cha Mbagala kuna kijana mwenye nguvu za ajabu. Huu ndo mtaa wake. Cameraman, onyeshe, onyeshe, onyeshe. E bwana, hapa ndo anapofanyia bibi yake na Krishna biashara. Usisahau kulike na kusubscribe, okay? Yeah. Hapa ndo anapofanyia biashara bibi yake na Krishna. E bwana, sasa hizi bibi, naona unauza miogo hapa.
Hapa ndo miogo.
Ndio.
Hasa mjukuu wangu anaipenda sana hii miogo.
Kabisa kabisa.
Lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Niseme alhamdulillah.
Ndio.
Nauza napata riziki kama hivi, inapata kunisaidia.
Kabisa kabisa.
Nashukuru.
Okay, naamini mmesikia mengi aliyozungumza bibi yake na Krishna kwamba mjukuu wake ni ladies and gentlemen. E bwana bibi. Bye bye.
Haya, nendeni salama.
Haya, asante sana bibi.
Haya.
Nashukuru sana bibi.
Haya.
Mpe hai Krishna.
Haina shida.
Okay. Lakini ngoja nimpe zawadi bibi. Bibi, this is zawadi.
Asante sana.
E bwana, nimempa 10,000 bibi.
Asante.
Ya, nimempa 10,000 bibi.
Asante sana, asante sana.
Haya, usijali bibi.
Ah, nendeni salama.
Hiyo unaweza ukanywa hata maji.
Nashukuru.
Tupe hai kwa Krishna.
Asante sana.
Okay bibi.
Ah, nendeni salama.
Okay, don't worry bibi. Okay, e bwana.